Salama wakuu?
Salama.
Salama kabisa.
Sura yako sio ngeni.
Mimi si mbunge wenu?
Kwani tuna mbunge?
Ni mimi mbunge mheshimiwa.
Ah, hatujakuona muda mrefu basi.
Mjaniona mda, sio wewe tu. Hadi wenzako. Yaani napotea.
Ndio.
Ndio. Salama eh?
Salama kabisa. Mara mwisho ulikuja na renji
Sasa leo nimekuja na domain kabisa. Ah, sasa mmenishtua. Unajua nimepita kule nimeshangaa kumbe daraja mlijenga lile.
Sisi tukajua ni wewe ndio umejenga ujue.
Sijajenga mimi. Yaani muula huu sijajenga chochote. Kujenga mchezo. Wewe umejenga kwenu wewe?
Hapana.
Sasa.
Ila tulijikusanya tukajenga.
Ah, sasa hivi jikusanyeni tena mnipigie kura. Boda boda sio hapo?
Wapo.
Mama ntilie?
Wapo.
Wanachuo? Ndugu zangu nitaongea nao hatushindwani. Umenipata vizuri. Na sasa hivi nimejizatiti. Kwanza juzi nimeomba barabara kule. Kuna jamaa mmoja akasimama akasema, "Oh, si game over, mechi imeisha." Nikashangaa tarehe 25 bado mechi yenyewe umenipata. Na sasa hivi nataka niwapeleke Japani. Fukushima, Hiroshima na nini moto ile? Usitaje, usitaje. Umenipata vizuri. Nimejizatiti na niliwaahidi t-shirt, kwa t-shirt. Nimeleta sijaleta?
Umeleta.
Kila mtu si amepata? Sasa je, sasa hivi sio nguo tunataka nifanye na vyakula. Unakula t-shirt ukimaliza unakula v-shirt.
Hongera sana.
Umenipata vizuri? Yaani lazima nirudi mjengoni. Nipo kwa ajili yenu. Umenipata? Na mimi nia yangu kubwa nataka wananchi wangu muwe na furaha. Muda wote furaha. Ndio maana nikaongea na Maraha. Anawaletea comedy nani pale Malaika Beach Hall pale Mwanza pale. Tarehe 28 Juni mwezi wa 6 huu. Jumamosi hiyo. Anakuja Leonardo na Mankushi. Na bei rahisi kabisa. 15,000 regular. Hiyo ukitoa kabla. Ukija mlangoni 20,000. VIP 30,000. VVIP 50,000. Kochi mtu mmoja 200,000. Kochi watu wawili kapo watu 300,000. Watu watatu 500,000. Kochi hizo. Comedy ya hatari, nataka muwe na furaha muda wote. Sawa? Nimeongea na Maraha tayari. Ushanipata vizuri. Kwa hiyo nyie tumlipe kura, tuendeleze hizi furaha.
Alafu naona sasa hivi kama kuna upinzani.
Nani mpinzani wangu? Mimi napenda sana competition. Nani wewe?
Kuna kiongozi ameacha uongozi na nafasi yake imechukuliwa na kiongozi ili tu kupambana na wewe kwenye uongozi.
Yaani kuna kiongozi kaacha uongozi. Nafasi yake akachukua kiongozi ili apambane na mimi kwenye uongozi. Basi kupata hapo kiongozi.